Habari za asubuhi, ndugu waandishi, nashukuru sana kufika kwenu hapa kwa wingi. Siku ya leo ningependa kuzungumzia tamasha langu ambalo linaitwa Samia Fashion Festival. Kama alivyosema, siko peke yangu, nimeambatana na timu yangu. Wengi wote ni wabunifu hapa wa mavazi, na ningependa kuzungumzia labda kwa nini Samia Fashion Festival. Tunajua kwamba ndoto ya mbunifu yoyote nchini kokote, naamini kwamba angependa kumvalisha mavazi yake au kazi zake rais wa nchi yake. Basi kwa maana hiyo, hapa Tanzania pia najua wabunifu wengi, hata mimi mwenyewe ndoto yetu ni kumvisha Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa mantiki hiyo nimeona nije na kitu ambacho kitashirikisha wabunifu wa nchi yetu Tanzania, mikoa mbalimbali waweze kushiriki. Itakuwa tamasha, lakini vile vile ndani yake na shindanisha wabunifu waweze kuleta kazi zao. Yaani kama amepewa challenge ya kumvisha Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, atampa muonekano upi? Hususan wote tunajua mavazi ya Mheshimiwa Rais yana ubunifu, yana stara, ana style yake. Ndio ni suti, lakini zinakuwaje? Sasa ningependa waichukulie kama challenge kwamba amepewa task ya kumvisha Rais Mheshimiwa Samia, kama mbunifu atamtengenezea nguo iwe vipi? Naomba mimi nizungumze tu kwamba lengo kuu la kufanya tamasha hili ni kuwapa platform wabunifu kuweza kuonyesha kazi zao, umahiri wao, namna ya kubuni mavazi ambayo yanaendana na Mheshimiwa Rais wetu. Vile vile tamasha hili lina vipengele vinne, labda nivitaje tu. Kipengele cha kwanza ambao tutaanza, ambayo itakuwa mavazi ya wabunifu yatavaliwa na watoto na vijana, watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17. Amini ndio watakuwa wana mitindo wetu kwenye tamasha yetu ya kwanza ambayo itakuwa tarehe 27 mwezi wa 10. Itafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Step ya pili itakuwa usaili wa wanamitindo wakubwa, kwa sababu tamasha litakwenda kufanyika Zanzibar mwezi Novemba, ambao wanamitindo watakuwa ni vijana lakini na wabunifu pia wataendelea pia kushirikishwa huko kuonyesha umahiri wao. Step ya nne itakuwa ndio mwisho kabisa wa tamasha hili ambayo itakuwa pia mwezi Novemba, tarehe tutataja hapo baadaye, na tunategemea, tunaomba mpendwa wetu, rais wetu, mama wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio hasa awe mgeni rasmi kwenye kilele cha Samia Fashion Festival. Basi kwa sababu siko peke yangu, kabla hasijaruhusu maswali, ningependa niwape wenzangu pia nafasi ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Martin Kadinda ambaye yeye ndio atakuwa event planner wa festival hii.
Mimi kama mbunifu wa mavazi Martin Kadinda, apart from kuwa mbunifu wa mavazi pia ni mwandaaji wa matamasha, ni mwandaaji wa majukwaa na tunasemaga ni event planner. Nimeguswa na Samia Fashion Festival kwa sababu naamini katika malezi yetu kama Watanzania kuna sehemu kidogo tunakosea.
Vipaji vingi vya vijana tunaanza kuviona pale ambapo vinaanza kuleta faida kwenye familia. Kwa hiyo nadhani ni wakati muhimu sana kwa jamii kwa pamoja kuanza kuangalia vipaji hasa vya watoto wakiwa wadogo. Kwa ombi langu kubwa ni kwa wazazi ambao wanaamini wana watoto na vipaji vya mitindo kuweza kuwatoa watoto wao waje washiriki kwenye tamasha hili, kwa sababu tunaamini Rais Dr. Samia anaenda kuacha historia kwamba kuna watu watasema wakati wa utawala wa kiongozi fulani, for the first time nilipata nafasi ya kuanza kutembea kwenye jukwaa na ambalo linaweza likampeleka kwenye level ambazo za kimataifa. Kwa kwetu mimi kama mbunifu ni kuwaomba wazazi watoeni watoto wenu wale wenye vipaji waje washiriki. Na nimesikia kwenye grand finale kama Mheshimiwa Rais anaweza akapatikana pia, naamini kwa watoto kukutana na Mheshimiwa Rais, kumbuka ndo wa kwanza mwanamke, kwao itakuwa it's a lifetime memory na itawajenga kuweza kukua na kukua kwenye ndoto zao. Yes, tunahitaji elimu lakini pia tunahitaji kukuza vipaji vyetu. Kwa hiyo langu kubwa ni kuwaomba wazazi watoto waje, ni siku maalum, they gonna dance, they gonna enjoy kwa sababu tutakutanisha watoto mbalimbali na yes, nimekumbushwa. Hakuna kiingilio. Nadhani kwa nikiwa nilisema hilo pia. Watoto, wazazi, please bring. I think na mimi na marafiki zangu wengi ambao wana watoto ambao wana hizo dreams ni maarufu kwa na wenyewe watakuja. Kwa Watanzania kwa pamoja tuungane. Samia Fashion Festival is for everyone, but it's a future for our young generation. Asanteni sana.
Naitwa Zamda George, ni mbunifu wa mavazi. Event yetu ya Samia Fashion Festival imebebwa zaidi na wabunifu wa mavazi ambao wao ndio washiriki na ambao ndio watatuletea nguo ya kuweza sisi kuweza kufanya fashion show ambayo ndio tunategemea kuifanya. Sasa wanawezaje kushiriki? Cha kwanza, hakuna age limit ya mbunifu wa mavazi. Tunakaribisha wabunifu wote, tunajua vipaji havizeeki. Lakini pia ule mbunifu atatakiwa atume picha ya vazi, sio picha ya mchoro, picha ya vazi ambao ameshalibuni na ameshalitengeneza likiwa limevaliwa na mwanamitindo au sanamu. Lakini picha ziwe kwenye kiwango bora, na mshiriki mmoja ataruhusiwa kutuma vazi moja au mawili tu. Yani kwa mtu mmoja ni only one entry or two entries basi, na sio zaidi ya hapo. Ina maana ukituma tatu, ya tatu haitakuwa regarded. Lakini kuna namba za simu ambazo watatakiwa kutumia. Tunapokea kwa WhatsApp ili kurahisisha mawasiliano, lakini watataka kutuma kwa email pia tutatoa email ambao wanaweza wakatumia. Kwa hiyo tutapokea kwa njia mbili, kwenye email ambayo ni info@samiafashionfestival.tz na kwa namba ya simu ni 0776 447776. Tunakaribisha wabunifu wote. Hii event ni ya kwetu sisi. Asante. Pia ukiacha picha tunaruhusu pia kutuma video ambayo inaweza ikaonyesha details zaidi za hilo vazi ambao tayari ameshalitengeneza.
Naitwa Subira Wahure, ni mbunifu wa mavazi katika Samia Fashion Festival. Mimi niko kwenye kamati ya kuhamasisha designers kushiriki kwa wingi ili kuonesha vipaji vyao, lakini pia kuonyesha ubunifu mbalimbali ambao unaweza ukatokana na kuwa inspired na uvaaji wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya Samia Fashion Festival ni ubunifu na stara. Ubunifu na stara kwa maana ya kwamba tunamwona rais wetu anavyovaa, haiba yake, ana muonekano ambao ni wa kupendeza, lakini anakuwa amevaa nguo ambazo zina msitiri, yani hazimwachi katika hali ambayo ya kumuonesha maungo yake na nini, na ni nguo ambazo zinavaliwa maeneo mbalimbali. Tunamuona katika kila tukio anaweza akabadili badili ule uvaaji wake na bado akaonekana amependeza. Kwa tunatoa wito kwa designers, mafundi, wabunifu, yani mtu yote ambaye anajihusisha na fani ya ushonaji na ubunifu, rika lolote, anaweza kushona, anaweza kubuni. Huu ni wakati wako kujitokeza kutengeneza nguo nzuri ambayo inaendana na haiba ya rais wetu. Designers wa kutoka mikoa mbalimbali, high limit kwa Designers wa Dar tu au mafundi wa Dar tu. Hii ni kwa mikoa yote ya Tanzania. Tunawaomba wote mshiriki na tutahakikisha taarifa zinafika katika kila mkoa ili watu wote wapate nafasi ya kushiriki, kwa sababu vipaji haviishii hapa tu. Kwa hiyo designers wa mikoani tunawaomba mwasilishe kazi zenu ili na nyinyi mpate nafasi ya kuonyesha vipaji vyenu. Nashukuru.
Naitwa Joyce Magoha. Mimi ni mbunifu pia ni designer. Vitu vingi vimeongelewa na watu waliopita, nahisi vimeeleweka. Kwa siku hiyo mimi nitakuwa kama jaji kwa wale wabunifu ambao watakuwa wanaonyesha na kupita na zile nguo ambazo watakuwa wamebuni. Ninachopenda kusisitiza ni kwamba kama vile walivyoongea wenzangu, tunahitaji madesigner mbalimbali ambao wako mikoani, Dar es Salaam.
Naomba nimsaidie Joyce.
Nimeshindwa.
Okay. Tutakuwa na majaji watano katika Samia Fashion Festival. Majaji hao wataongozwa na mwanamitindo maarufu hapa nchini Tanzania, lakini anaishi Ufaransa, anaitwa Miriam Odemba, na yeye ndo atakuwa chief judge. Na katika Samia Fashion Festival chief judge watakwenda wanabadilika. Hapa tutakuwa na mwingine, Zanzibar atakuwapo mwingine, mchakato wa mwisho pia tutakuwa na mwingine. Hawa ni guest, tunawaita wanamitindo celebrities, watakuwa wanabadilika, lakini judges wanne watakuwa ndo hao hao ambao mmoja wapo ni Joyce, kuna JM International, kuna Mtani spokesperson, wabunifu hawa wawili, na mmoja anaitwa Francisca Limo. Kwa hiyo tutakuwa na majaji hawa wanne pamoja na chief judge ambayo ndio atakuwa celebrity, mbunifu au mwanamitindo. Kwa hiyo judge mmoja atakuwa anabadilika. Na tunaomba sana ndugu waandishi, tusisitize katika kauli mbiu yetu, tagline, hashtag yetu ni ubunifu na stara. Manake nyinyi ndio mnatusaidia kutufikishia ujumbe. Na pia izingatiwe, mimi labda kitu ambacho kimenipelekea sana kuja na hii kitu, watu wengi wa mikoani huwaga wanalalamika hawapati fursa. Basi naomba wachangamkie fursa. Tamasha hiyo tarehe 27 ni, yani tunaanza kupokea kuanzia leo kazi za wabunifu. Mwisho wa kupokea kazi hizi kwa ajili ya tamasha la tarehe 27, mwisho ni tarehe 20, lakini tutafanya tena press nyingi, tutakuwa na update. Kwa hiyo ningependa wao wachukue hiyo fursa. Saa nyingine unaweza ukawaona mnapendelea wa Dar es Salaam tu, hapana. Dar es Salaam labda wanakuwa wako faster zaidi. Kwa hiyo naomba sana Subira pale ameelezea na yeye anajua pia namna kuwafikishia, kiachia na nyie pia. Tunaomba sana waweze kuchukua fursa hii kwa pamoja tuweze kufanya Samia Fashion Festival iwe kubwa, tuwafikie watu wengi, tuwashirikishe watoto. Kama Martin alivyosema, itakuwa history. Mimi kama najua waandishi wengine wanakujaga kwenye event zangu za watoto, nimekuwa nikishirikisha sana watoto kwenye majukwaa yangu, na nahisi itakuwa kitu kizuri sana tukafanya kazi na wabunifu wengine kutoka mikoani. Lengo ni kuleta ubunifu na stara, na naomba nikaribishe maswali yenu.